さんは結婚してるんです。
え、そうなの？
私ドリンクバーおか
Basi mtazamaji, yale mazungumzo yasiyoeleweka yanamuinua binti kwenye kiti chake. Anaamua kwenda kutafuta kinywaji laini kulingana na hali yake. Aliijali sana afya yake. Wakati akiwa peke yake, basi kijana Yagami alikuja taratibu kumfuata apate kusema naye.
ごめんなさい、嘘ついて。
Anamwambia, naomba unisamehe sana, nilisema uongo.
今日の紅茶なんですね。
Binti alielewa. Naona kwa mara nyingine tena unakunywa kahawa.
コーヒーもと体
Binti akasema ndiyo, lakini pia kunywa sana kahawa si nzuri sana kwa mwili na kwa afya.
僕になんか隠し、
Akamuuliza, hebu niambie, hivi kuna kitu unanificha ama?
何も。
Binti akasema hapana, hakuna chochote.
赤ちゃんですか？
Wewe ni mjamzito? Mrembo alishangaa sana. Kijana naye alijua ameshampatia.
なんでわかるの？
Sasa akamuuliza, wewe umejuaje?
兄ちゃんのお嫁さんが妊娠する。
Niliwahi kuona mke wa kaka yangu mara nyingi katika dalili za ujauzito wake, na wewe unafanana vile
あります。
八神君に隠し事
vile. Kumbe basi siwezi kujificha ficha tena.
千代さん、
Kijana alizungumza kwa ukarimu sana, alimpongeza akamwambia hongera sana. Basi na mrembo naye alifurahi, lakini ukimwona kijana anaendelea kushikwa na wivu zaidi.
よかったですね。
Alimtamkia tu kwa uwazi akasema, mimi na furaha sana dhidi yako.
疲れたり気分悪くなったりしたらすぐに言ってくださ
Endapo utajisikia labda unachoka ama hujisikii vizuri, nifahamishe.
い。先輩。聞かない。
Achana na Okudera mwenetu sana, lakini baada mara nyingine anakawia kuelewa mambo. Mtoto wa kike akasema sawa. Sasa tunaelekea mpaka kwenye ile hoteli ya Misaki, ama unaweza kumuita President Shirata Misaki aka Michelle.
よ。との完全なプライバシーの中で
Hili eneo lina vyumba vingi sana, na hapa kila mtu anaweza kuenjoy akala bata anavyotaka.
が売りなの。
Basi bibie akamwachia, alimpatia kinywaji, wakawa wana enjoy. Kumbuka hoteli iko ufukweni kabisa mwa bahari, na mchizi alisafiri mahususi akijua kwamba anakwenda kumsaidia basi rafiki yake. Yeye anamchukulia kama rafiki, akijua anakwenda kumsaidia rafiki yake kumpatia mawazo mazuri juu ya kuiboresha biashara yake.
レッツェフィアーノ。
Red Fiano, hii ni wine ya wapi hii? Mwanamke akamwambia hii imetoka Italy.
パンが高くつくだろ
Kwa hiyo wewe unasafirisha vyakula kutokea Italy.
う。使えばコスト削減できる。
Ungejaribu kuangalia namna nyingine ili kupunguza gharama.
抜いて元のものを使うの。
Tafuta hata chef mzuri anayejua kupika kwa kutumia vitu vya hapa.
ってるわ。食材がないのよ。
Unadhani sijui basi?
調べれば。
Shida ni tutamuuzia nani? Hebu acha niangalie ni nini mlicho nacho huko store. Mchizi alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye yukogo sana busy na mambo yake. Sasa kumbe huyu mwanamke bwana ana lengo jingine. Akaenda kwenye koti lake la suti, akachukua simu yake. Moja kwa moja kaingia kwenye phone book. Hii sasa ndiyo namba ya mkewe, namba ya Chiwa. Ukimtazama hata anavyoangalia, unamwona alikuwa na jambo jengine moyoni. Basi mchizi alienda kule akarekodi kila kitu. Sasa amerudi ana data. Anasema mbona una vitu vingi sana?
これとかどうかな。
Hebu nikuulize. Sasa kidogo binti yule akachukua ile iPad.
後にして。
Tutafanya hiki unachofanya baadaye.
でっきりでいるのよ。
Hatimaye sasa tumepata muda wa kuwa wenyewe.
は仕事しに来
Jamaa akamwambia mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi na natumai unalielewa hilo.
あなた を呼んだんじゃない。
Mwanamke akafunguka akasema mimi sikukuita hapa kwa ajili ya kazi.
あなたと二人っきり。
Nilichohitaji mimi kwako ni kwamba nahitaji tuwe peke yetu. Bana. Mtazamaji, kama ni wewe ungefanyaje? Wakati huo tukirudi huku,
今日は旦那さんは？
basi Yagami akamuuliza Chiwa, mumeo yuko wapi?
リゾ
Akamwambia amesafiri kidogo, kuna hoteli fulani wanaitazama yeye pamoja na mwenzie anaitwa Misaki.
美咲
Misaki. Ah, yule president ambaye ndio huyo. Sasa alikuwa anatamka yule ambaye alikuwa ameandikwa kwa skendo na mumewe. Sasa akamuuliza, lakini unaona kama wako sawa kweli?
信頼
Haikusumbui? Binti akasema hapana, mimi na mwanaume wangu tumeoana Na kwenye ndoa vinatokea vitu kama hivi.
多くってるっていう。
Popote atakapokwenda bado tuko connected, tunaendelea kuelewana. Kule nyuma tunamwona bodyguard anaendelea kuwafuatilia taratibu anavyotembea sasa. Sijui anatembea kama mti.
これは
Basi unaambiwa bibie akaweka iPad pembeni, akachukua simu yake. Wewe unapanga kufanya nini? Wewe mbona sikuelewi? Basi bwana, kumbe binti alikuwa ametegesha kamera, akajipiga picha ambayo mtu yoyote akiitazama lazima italeta utata. Basi na huyu kijana naye ndio akaanza kuelewa taratibu kwamba tunakoelekea, naona sasa huyu ana plani mbaya. Chiwa akiwa pamoja na Yagami kwenye simu yake akasikia kama kaujumbe kameingia. Sasa anakuja kufungua namna hii, ni ile picha. Utakumbuka mara ya mwisho
何？
huyu Misaki, President Misaki ama Michelle, alichukua namba ya simu ya Chiwa kwenye simu ya mumewe. Kwa hiyo ametuma ile picha.
そうよね。
Akamwambia hukutarajia nitafanya hivyo sio?
このいい女だもんね。
Kwa hiyo wewe unanichukulia mimi ni mwanamke tu wa kupiga naye story alafu basi.
あなた
Sipendage kuingilia kwenye baadhi ya vitu vyako vingine, lakini basi ulisema umeachana na mimi, si ndio? Unaweza kuniambia ni kwa nini?
だけに入り込む
Ukaanza kusema kwamba ndoa ndio kitu pekee ambacho wewe kitakusaidia kurithi mali za familia.
がないってあなたが言った。
Hiyo ni kwa sababu mimi sikuwa na maana yote kwako, sio?
愛のない結婚なら許
Kwa hiyo ukadhani kwamba utaingia kwenye ndoa ambayo huhitaji kumpenda mtu, sio?
出世が私が2 番になろう。
Mimi kwako unanichukulia mtu wa kufanya naye kazi tu.
あな たを支えてあげようって。
Mimi ni kogo tu tayari kukusapoti katika kila jambo.
でもあなたは
Lakini hata pamoja na yote ukaanza kubadilika.
妻を悲しませ
Ulibadilika kiasi kwamba ukawa mwanaume ambaye simjui tena. Unaanza kuniambia eti hutaki kumtia wasiwasi mkeo,
泊まりがけの出張には行けないって男。
kwamba huwezi kuishi bila mkeo. Yaani umekuwaje sijui yani.
だから私も
Sasa nataka nikwambie mimi hii kitu imenichosha.
力ずくであなたを奪ってやる。
Nataka leo unifanye kwa nguvu, nataka. Ataka kwa nguvu. Ala. Basi binti huku maskini Chiwa akitazama ile picha na hali yake ya ujauzito ile, basi tafrani masikini. Hakika hata na kijana Yagami pia ilimshangaza. Alikumbuka hii ni picha aliyoona katika mitandao ya kijamii. Yaani huyu mwanamke ni mwanamke ambaye alimuona katika mitandao ya kijamii. Ikisemekana ni skendo ya kwamba ana cheat na mume wa mtu. Basi unaambiwa bibi huku unaambiwa amekazana.
あなたは私を抱く
Nimeshakwambia mimi leo nataka uninani.
を抱えて家に帰る
Na mimi niko tayari kuitunza iwe siri.
もかも捧げたんだから。
Vyovyote vile unataka au hautaki, mimi nakusupport kila siku lakini hata unifanye.
ちゃくちゃ言うなよ。
Hebu acha kuongea ujinga bwana.
俺たちはもう終わったんだ。
Mimi na wewe tulishaachana kitambo kabisa. Kumbe wewe uelewi eh?
人 質に取ってること。
Wewe unadhani mimi nimesahau? Sasa kwa taarifa yako, sasa hivi mimi nimemchukua mke wako kama mateka. Jamaa kusikia hizo habari.
ことならな。
Akamwambia nina bodyguard yule niliyekupa. Chochote ninachosema hapa ananisikia.
もし
Kwa hiyo ikiwa nataka chochote kile sasa hivi naweza kumwambia afanye. Ikiwa hautolala na mimi leo,
あなたの敵に引き渡す。
basi ujue mkeo tunammaliza.
何言ってん
Hivi unazungumza vitu gani wewe?
悟さん
Hivi ni nani yule Satoru?
言えず
Kwani familia yenu ndio aliyefanya mambo sio eh?
ま だ
Hasa kama alivyokuwa anakuinda tangu ukiwa mtoto mdogo. Nafikiri unajua kwamba saizi ungekuwaga ushauawa hata.
何をするか。
Sijui yeye pamoja na bodyguard wangu watamfanya kitu gani mkeo. Maneno hayo eti mtu unamwambia mtu mwingine wakati ambapo unataka akupe starehe. Sasa yule bodyguard unajua hata alivyokaa kaa yuko too weird. Yaani ukimuona cheki anatoa macho, hacheki, atabasamu. Yaani muda wote kama anataka akuvamie tu, muone. Anakuja kama mti mti vile, kama gongo gongo, kama sijui kitu gani, kama li robot. Basi ndio hivyo ikabidi basi Yagami kumwambia Chiwa wakimbie. Basi huku bibie akaanza kumtengenezea joto joto kijana wa watu, ili basi ikiwa atajipata katika ile hali mengine yaendelee.
Kumbatia kumbatia na nini. Anajimasa jimasa kifua kwenye kifua cha kaka. Basi tu katika kumtegatega. Chizi nalo limezubaa tu, sijui alikuwa anawaza nini pale. Ngoja tuone itaishiaje. Hawa nao basi wakakimbia, wakaanza kukatisha mitaa na nini. Basi yule bodyguard akawa hajui tena walikopotelea. Wakapata kuna kona hapo, wakaingia chap. Mchizi huku naye kaja spidi spidi, kufika mahala fulani akawa ameshawapoteza. Sasa kila upande anaotazama anahisi kama labda hawakukatiza hapo. Kwa hiyo akawa kama vile amewapoteza. Na wenyewe basi walikuwa hawako mbali, waliendelea na kutimua mbio. Sasa binti ni mjamzito. Kukimbizwa namna hiyo muda wote huu ni kazi sana kwake.
大丈夫ですか？
Vipi, uko sawa?
大丈夫。
Ndiyo, mimi niko sawa. Basi mtazamaji, kijana mara kwa mara huwa anatamani sana kujiweka kwa kabinti haka. Kila anapomtazama namna hii anajikutaga tu tayari, yani kama moyo wake unataka tu. Akawa sasa anajipanga kaka wa mapokezi kwenda mapokezi kwa dada mapokezi, tuone basi mapokezi atapewa. Hivyo ndivyo ambavyo tunaikamilisha basi episodi hii. Na kwa taarifa yako basi mtazamaji, tumebakisha episodi moja ambayo I mean mbili, ambapo basi ndo zitakuwa last episode finale. Tunafika mwisho kabisa. Basi tumebakisha mbili tu. Jiandae basi, kuna kuja mwendelezo episode ya 23 na episode ya 24. Basi hizo ndo tutakazokuwa tunakamilisha kumaliza hii season kabisa kabisa. Itakuwa ndio imefika mwisho. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Tafadhali mtazamaji, naomba hebu subscribe hapo chini, halafu gusa pia na alama ya kengele design namna hiyo. Nafurahi sana kwamba tuko pamoja hadi sasa. Tukutane kwenye episode inayofuata.